Naomba unisikilize kwa makini. Katika kunisikiliza kwa makini, nitakwenda haraka haraka kwa sababu muda ni mchache. Somo langu lilikuwa linahitaji mafunzo hata miezi miwili. Nimeambiwa nizungumzie kuhusiana na elimu ya fedha. Ni wangapi ambao wanahitaji kuwa na hela? Naomba wanyoshe mikono. Asanteni. Lakini ni wangapi ambao wanahitaji kuwa na hela nyingi zaidi? Asante. Kwa hiyo nazungumza na watu sahihi. Gairo na bahati kubwa. Na bahati, jisikieni fahari kuzaliwa Gairo. Lakini Tanzania tuna bahati kubwa. Tujisikie fahari kuzaliwa Tanzania. Kama una changamoto ya fedha ni kutokana na tabia ambazo zimejengeka kidogo kidogo mpaka leo hii tunazungumza bado una changamoto ya fedha. Hii ni shilingi 1000 ambayo amenigaia Bwana John. Hii shilingi 1000 utasikia una buku ya karibu hapo, nisaidie. Ndio hela ambayo inakuwa mtu unaweza ukamsaidia mtu kwa urahisi tu bila kujali chochote. Sasa nikupe siri. Siri ya shilingi 1000 au shilingi 500, wako waliowahi kushiriki uchaguzi wa Mr. Jakaya wakati akiwa anaingia madarakani? Hebu wanyoshe mikono. Ina maana wewe tangia siku Jakaya alipoingia madarakani, kama ungekuwa unaweka shilingi 500, mimi nitafundisha kwa njia nyepesi tu, sina maneno makubwa sana. Kama ungekuwa unaweka shilingi 500 mpaka leo hii ungekuwa karibu na shilingi 2,800,000 na kidogo. Sawa? Kama ungeweka mpaka Jakaya Kikwete anatoka madarakani, ungekuwa na shilingi 1,600,000. Shilingi 1,600,000 kama ungeziwekeza pahala sahihi, sasa hivi ungekuwa na shilingi milioni 6. Kwa shilingi 500 tu ambayo ungeiweka wakati Jakaya anaingia madarakani mpaka anakwenda kutoka. Kwa hiyo kama mpaka leo ungekuwa unaendelea kuweka shilingi 500, ina maana ungekuwa na pesa nyingi. Sasa siri kubwa ambayo watu wengi huwa hawaijui, sisi sote humu hakuna ambaye hajapata pesa, ukiacha hawa wanafunzi ambao wanakuwa wanagaiwa, sawa eh? Lakini sisi sote ambao tumekuwa na kazi ni kwamba tunapata pesa, lakini tunakuwa tunakosa nidhamu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakosa nidhamu, ndio maana tunakuwa na changamoto ya pesa.